Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tutatoa zawadi ya shilingi 500,000.
Naitwa Peter John Masanja, kocha wa Maswa Center Academy. Nafikiri hata jana tumeweza kufanya mahojiano na ndio kilichotokea. Nilisema kwamba nimejiandaa kushinda, kuchukua ubingwa mkoa huu. Kwa hiyo baada ya kuchukua ubingwa mkoa huu, maandalizi tunahamishia nguvu zote, tunahamishia kwenye maandalizi kwa ajili ya kwenda kuchukua, kuendelea kwenda daraja linalofuata. Kwa hiyo tuombe tu nguvu kwa wadau watakaojitokeza kutusapoti na nini, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Sawa, wewe kama kocha pamoja na timu yako kwa ujumla mnajiandaaje sasa? Kumbuka mmetoka hatua moja mnaenda hatua nyingine ngumu zaidi.
Yani programu ya mazoezi itakuwa yani ni zaidi ya hii ambayo tulikuwa tunaendelea kwa sasa hivi. Itabidi tuongeze nguvu na kuangalia magepo ambayo tulikuwa tuna mapungufu, tujaribu kuziba ili kuweza kwenda kiushindani zaidi.
Sawa, mashabiki wamekuwa na nguvu sana na wamekusapoti toka wilayani Maswa mpaka wamefika mkoani. Unawaambiaje mashabiki zako?
Na waomba waendelee kuwa na support hiyo. Kama wameweza kuwa na hamasa kuja kutusapoti, basi naomba hiyo hamasa iongezeke zaidi ya mara mbili.
Neno lako la mwisho sasa kwa uongozi wilaya ya Maswa, lakini pia kwa wadau wa mpira katika wilaya ya Maswa na mkoa wa Simiyu.
Mimi naombe tu wadau mkoa wa Simiyu kwa pamoja na viongozi wote wa wilaya zote waweze kutusapoti, kuipa nguvu, kwa sababu timu hii sasa hivi tumeshaondoka kwenye kwamba timu ziko mbili. Kwa hiyo timu mkoa wa Simiyu ni moja. Kwa hiyo watusapoti hata timu zingine ili tuweze kwenda kufanya vizuri zaidi.
Jina naitwa Lule Mangule Likana, mimi ni nahodha wa timu ya Maswa Center Academy. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumeweza kuwa mabingwa mkoa wa Simiyu. Mashindano yalikuwa ni magumu sana, maana kulikuwa na timu 13, afu ukiangalia timu yetu ndio mara ya kwanza kushiriki katika haya mashindano, lakini tuweza kupambana, viongozi waliweza kujitoa mpaka tumefikia hatua hii. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nawapongeza sana wachezaji wangu kwa kuwa wameweza kupambana mwanzo wa ligi mpaka mwisho. Pia nawapongeza viongozi hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajiandaa kwamba tunapoenda katika michuano inayofuata, tunaomba Mungu aweze kutusimamia tena. Morali tulioanza nayo basi tuweze kufika nao huko kwa mwisho. Kwa hiyo Mungu aweze kutujalia moyo wa kupambana tuweze kupandisha timu daraja linalofuata.
Majina naitwa Francis Maswila, ni golikipa wa Maswa Center. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya kuwa mabingwa wa mkoa huu. Pia nipende kuwapongeza mashabiki kwa kuwa na sisi na watu wengine. Kingine napenda kuwaahidi mashabiki waendelee kuwa na sisi ili tuweze kwenda hatua inayofuata.
Sawa, mnaenda katika hatua ya mikoa. Je, mnajiandaaje nyinyi kama timu kuhakikisha kwamba mnaenda kupata ushindi na kupanda daraja?
Kiukweli tunaenda kujiandaa vizuri, kwa akili zetu zote tunaelekeza kwenye yale mashindano.